Naam, TriGen Media tunaendelea kufuatilia kile kinachojiri kuhusiana na mauaji ya mwanaharakati wa Marekani Charlie Kirk. Yapo mapya yameendelea kutolewa na kujiri, ambapo sasa hivi kilichosemwa ama kilichozungumzwa na gavana ni kwamba mtuhumiwa haoneshi ushirikiano wowote ule. Hii ni TriGen Media. Gavana wa jimbo la Utah anaitwa Spencer Cox amekaririwa akisema kwamba kwa sasa mtuhumiwa huyo Tyler Robinson, kijana wa miaka 22 ambaye amewekwa kizuizini, haoneshi ushirikiano wowote ule, unaona, kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Maana yake ile kwamba kukiri kama ilivyokuwa inazungumzwa kwamba alikiri kwa wengine, lakini amekanushwa kwamba hakuhusika na mauaji hayo. Imeanza kushughulisha wanaoifuatilia kesi hiyo ama wanaokusanya ushahidi kutokana na kesi. Akizungumza na shirika la habari la ABC, Cox huyu gavana amesema kuwa watu walio karibu na kijana huyo Robinson wamekuwa wakitoa ushirikiano mzuri sana, wamekuwa wakishirikiana vyema katika mwenendo wa uchunguzi, lakini sio yeye. Hata hivyo, gavana Cox ameonyesha wasiwasi wake dhidi ya mitandao ya kijamii baada ya kile kilichotokea baada ya mtuhumiwa kudaiwa kutekeleza mauaji ya mwanaharakati Kirk. Japo hajabainisha wasiwasi wake huo dhidi ya mitandao ya kijamii unaegemea upande gani hasa. Gavana huyo pia alipoulizwa kuhusu ripoti za awali zilizotolewa na New York Times zikidai kuwa Robinson alikuwa na mazungumzo na watu wengine wa karibu wakiwemo marafiki baada ya kutekeleza shambulio hiyo. Unajua jibu lake lilikuwaje? Alijibu kwamba wanachoweza kuthibitisha wao ni kwamba kweli mazungumzo hayo kwa hakika yalifanyika na hawakuamini kuwa aliyehusika katika mazungumzo hayo alikuwa ni Robinson mwenyewe. Kwa hiyo bado wanaendelea na tafiti zaidi za kiuchunguzi. Kwa hiyo sasa hapa kwa mbali tunaanza kuyaona masuala ya kisheria na ya kiuchunguzi yakikutana mahala. Nini kitatokea? TriGen Media tunaifuatilia kesi hii hatua kwa hatua. Usikose kutufuatilia, kuungana nasi hapa, na hii ni TriGen Media.